Naseeb Abdul aka Diamondplatnumz ameshinda tuzo ya The Headies ambayo ni mara yake ya pili mfululizo mwaka 2022 na mwaka 2023 kwa mara ya tatu kwa ujumla. Diamondplatnumz ameibuka kuwa mshindi wa tuzo hizo kupitia kipengele cha msanii bora Afrika Mashariki, akiwabwaga wasanii wenzake kama mtu mzima Eddy Kenzo, Rayvanny pamoja na msanii wake Zuchu ambao walikuwa wako nominated kwenye hiko kipengele. Sasa The Headies huandaliwa na kituo cha TV ambacho kinajulikana kwa jina la Official Hip TV cha nchini Nigeria, huku wasanii wengine walioibuka washindi ni pamoja na mtu mzima The African Giant, Burna Boy, Focalistic, Ayra Starr, Victory pamoja na wasanii wengine kibao tu wameibuka kubeba tuzo hizo. So bado Diamondplatnumz anaendelea kushikilia bendera na anaendelea kubaki kuwa the king of East African music, au unasemaje? Hebu tuambie hapo chini kwenye comments, do you think he deserve, au msanii gani ukiachana na Diamond ambao unahisi anaweza kutuwakilisha East Africa vizuri eh? Bado Diamond hajapata challenge kwa sababu ukisikiliza tu hizi tuzo then ukasikia jina lake pale unajua kwamba this goes to Diamondplatnumz. Hebu tuambie hapo chini kwenye comment unahisi msanii gani mwingine ambaye anaweza kumshake Diamondplatnumz? Tuambie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Zakwisha Dela.